The teams were able to rescue two male adults today in stable condition. The forensic team was able to exhume five bodies. We also have those who are still reporting or looking for their loved ones. So our desk so far has received 594 inquiries.
In the quiet village of Shakahola in Kilifi County, a horrifying incident unfolded, leaving a community shattered and human rights brutally violated. This is a story of how over 400 people were brainwashed into a religion that forced them to starve to death, resulting in a grave violation of their fundamental human rights. Pastor Paul Mackenzie, the man who is in the spotlight, preyed upon the vulnerable, exploiting their fears and dreams, slowly indoctrinating them into a twisted belief system. This religion saw more than 260 lose their lives and over 650 unaccounted for. In our mission to uncover human rights violations in Shakahola, we had the opportunity to meet brave men and women who shared their stories. Each person had a unique tale to tell, filled with pain, anguish, and the violation of their fundamental rights that included the right to life, equality before the law, economic, social, and cultural rights, such as the right to work, social security, and education.
Huyu pasta wao anamuita Papa. Kulikuwa mkutano kule wa Papa. Sasa huo mkutano akasema hapo kwa mkutano kwamba kufikia sasa muda wetu wa kukaa duniani umeisha, muda wa kwenda mbinguni umekaribia, na hatuwezi kwenda mbinguni tukaacha watoto. Lazima tuweke watoto mbele, wazazi tuwe nyuma. Naona tuongoze watoto safari ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo tutakachofanya hapa ni watoto waachishwe kula, wawe watoto wanafunga mpaka watoto waishe. Wakisha watoto, wamama wafunge, wazee wao wanawasimamia. Wamama wafunge, wakisha wamama, wababa wafunge, wakisha wababa. Mimi pasta takuwa wa mwisho.
Walikuwa ukiuliza wanasema kwamba wako jangwani wakimngoja Yesu. Unamngoja Yesu kwa sababu ni ufunge sasa, unajisulubisha.
For this case, the right to freedom of thought, conscience, and religion was mercilessly stripped away. The victims were denied their right to life as they were subjected to a religious doctrine that forced them into starvation and ultimately leading them to their untimely death.
Sasa niko na dadangu mkubwa anaitwa Mtumishi Janet na watoto wake watatu na mtoto wa bradhangu mmoja. Ambo wakati zilianza, si tulikuwa tukiwasiliana na dadangu huo muda wote, kwa sababu alitoka hapa nyumbani mwaka juzi, akasema kama anaenda kununua shamba Chakama. Sasa alivyonunua shamba kule akawa analima huko. Sasa ni ile anakuja nyumbani, alikuwa akienda akilima anakuja nyumbani, anakuja nyumbani, saa zingine haji, mara anakuja, na tulikuwa tukiwasiliana tu kila mara. Hasa huko alienda nao firstborn wake, alafu hawa watoto wake wawili venye tulikuwa tunajua sisi walikuwa wako shule, kwa sababu alivyokuja hapa nyumbani alikuja kutuambia, tulimuuliza kama Right na Purity wako wapi, kwa sababu ni wadogo. Akatuambia kama Purity na Right walipelekwa shule na baba yao Kingsway. Sasa huo muda wote huo tunajua kama Purity na Right wako shuleni.
They spoke of the manipulation, the brainwashing, and the forced starvation that their loved ones were subjected to, and the despair of witnessing their fellow community members waste away before their eyes.
Mimi nimepoteza mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Delena Kafaz, Delena Salama Kafaz, na Manu ambaye mtoto wa kiume, na Eriki, na huyo msichana anaitwa Pina.
In the aftermath of the Shakahola incident, investigations were launched and legal proceedings commenced to hold those responsible accountable. Kenyan security agencies, human rights organizations, local leaders rallied together To demand justice and raise awareness about the importance of safeguarding individual rights and protecting vulnerable communities.
I am afraid that we have many more graves in this forest. And therefore, it leads us to conclude that this was a highly organized crime. And I want to assure the country that the government of Kenya will do whatever it takes to unravel this organized criminal activity that has costed us all these people.
The leader of a Kenyan cult who allegedly inspired over 400 followers to starve themselves to death has pleaded not guilty to the manslaughter charges. Autopsies revealed that most victims had died of hunger, but many, including children, appeared to have been strangled, beaten, or suffocated. Mackenzie allegedly told his followers that if they starve, they would get to heaven more quickly and meet Jesus.
Yes, leo tunafanya hii kesi ya Mombasa ambayo inajulikana kama kesi ya Shakahola. Tumeendelea vizuri sana. Kuna mashahidi washatoa ushahidi, tumefikia kadri ya mashahidi 25.
Nilipopata shamba Shakahola, akaamua kuniacha peke yangu, akaamua kubeba vyombo vyote, alibeba mattress, akabeba vyombo za kupikia, akaenda nazo.
Alikuacha peke yako?
Aliniacha peke yangu, manake nilikuwa bado niko shule.
Okay. So aliweza kuenda Shakahola na nani?
Alienda Shakahola na ndugu zangu watatu ambao ni Elvis Chai, Elina Mupa na Margaret Kadiu.
These stories serve as a stark reminder of the importance of holding perpetrators to account, standing up for justice, and ensuring that such violations never happen again. They inspire us to be vigilant in protecting human rights and to empower communities to recognize and resist manipulation and exploitation.